Kwanza kitu cha kwanza nimekubali mimi ni mwalimu wa Mazinge. Kwa nini? Sikiliza na kupruvia. Kile ambacho nilichosema atakuja kufanya hicho hicho ndicho amekifanya. Maana nilisema hivi ya kwamba kuna Yesu katika mwili na kuna Yesu katika roho. Yesu katika mwili katairiwa, Yesu katika mwili ameenda kwa harusi, Yesu katika mwili ameongelea hiyo. Hajaongelea Yesu katika roho, wala maandiko niliyotoa hajagusa. Kile ambacho ninaweza nikasema amefanya mzuri, ametoa andiko na Waislamu wote ni mashahidi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Hiyo amelitoa. Maana ametoa andiko, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Ametoa mwenyewe. Na mimi nilikuwa nimetoa andiko na alikuwa anaandika akasahau. Nilitoa 43:81. Yeye akasema 43:87, sijui 80 na ngapi. Amesahau. Akapiga mwamba, nyinyi hamkujua. Maana nyinyi mnagojea tu takibiri, hamfuati mkutano. Sasa naomba unisomee hilo andiko hilo 43:81 Qur'ani. Kwa hivyo amemaliza mjadala. Maana amekubali Yesu ni mwana wa Mungu. Na kama ni mwana wa Mungu, sasa sikiliza. Kwa hivyo wewe kuanzia leo wewe ni kafiri kwa mujibu wa Qur'an.
Inasema, sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
Soma. Ndio. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu,
Kwa nini? Hey, kumbe mtoto wa Mungu anafanyaje?
anaabudiwa
Na Mazinge ametoa andiko, Yesu ni nani?
na Mungu.
Sasa unakosa kumwabudu kwa nini wewe? Unakosa kumwabudu kwa nini wewe? Tena akakuja akasema, na kwa sababu amekubali. Sikilizeni, mimi nimesema hivi, hebu nipe Yohana 1 mstari wa kwanza. Tena nikasema kama anajua Kiarabu apite kwa hiyo ala, kwenye hiyo aya, dakika 20 amepoteza na karatasi wake hizi. Ili kwanza tu karatasi wake wanaandika hapa na huyu Anwari na huyu Pastor. Tena ni watatu na hawawezi kusaidiana. Yaani nyinyi mna shida gani? Watu watatu na mnashindwa. Si msaidiane hapo. Sasa soma hiyo 1:1 Yohana.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu,
Inasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Hey, nikawa nimejenga hoja, huyu neno ambaye ni Mungu ni nani? Hajasema. Yeye amekuja akasema, oh, alitahiriwa, oh, alienda harusi. Alienda harusi wakati gani? Nisomee mstari wa 14 hapo hapo.
naye neno
Naye neno ambaye ni Mungu atalifanyaje?
alifanyika mwili, alifanyika mwili,
Kumbe Yesu wakati alifanyika mwili, mwili ukafanyaje?
ukaenda harusini, na ukaenda harusini.
Ukatahiriwa, mwili ukaenda harusini. Maneno yote ambayo ameongelea, ameongelea wakati Yesu alifanyika mwili. Sasa ninarudi kwenye hoja, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Kitabu kinaitwa Yohana 17 mstari wa 5. Yeye amesoma, ameshindwa kuvunja hoja.
Inasema
Ukitoa andiko vunja hoja, si kutoa andiko tu hivi kama namba plate za gari. Soma andiko.
na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule.
kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako,
Hey, kumbe Yesu alikuwa na Mungu pamoja naye kabla nini?
ya ulimwengu kuwako.
Nikahoji, wakati Yesu alipokuwa kabla ya ulimwengu alikuwa nabii. Wakati alipokuwa kabla dunia haijaumbwa alikuwa ametahiriwa. Wakati alipokuwa kabla dunia inaumbwa alikuwa ameenda harusi. Nyinyi ni wa wapi? Sasa sisi tunaongelea uungu wa Yesu, nyinyi mnaongelea mwili wa Yesu. Sasa wapi wapi? Kama mnataka mada kuhusu uwanadamu wa Yesu tuweke kesho, lakini leo hatuzungumzii hiyo. Leo tunazungumzia uungu wa Yesu. Nyinyi wa wapi? Na tena mko wengi, tena ndio mnachanganyikiwa kuliko mkuwe sawa. Nisaidie Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4. Huyu Yesu lazima mtamjua kwa nguvu, tutawanywesha kwa nguvu Yesu mpaka mumjue.
14 inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 10:4, wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho.
Soma 10 mstari wa 4. Hey, wote. Ili andiko linaongelea wana wa Israeli wakitoka Misri. Sasa wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, hata Mariamu alikuwa amezaliwa.
Mariamu alikuwa hajazaliwa. Sasa soma andiko.
Kwa maana waliunywa mwamba wa roho
Kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule.
uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo
Kumbe Yesu kabla hajafanyika mwili alikuwa mwamba wa.
wa roho.
Sasa kuja utuambie mwamba wa roho ni nabii. Kuja utuambie mwamba wa roho ni mwana wa Adamu. Kuja utuambie mwamba wa roho ni mwana wa Ibrahimu. Atakuja anasoma Mathayo 1:1, anasoma ati Mungu anaweza kuwa na kizazi. Wakati alifanyika mwili ana kizazi, wakati hajafanyika mwili hana kizazi, na kama anacho chotoa kama wewe kidume. Nikatoa andiko limekushinda kuvunja, mwalimu wangu, nipe Mathayo 22:41.
Niko
Mimi nimekwambia Mazinge, wacha nikwambie elimu yako dogo hivi, na kama kuna watu umewahi kuwashinda kwa hoja, hawa watu walikuwa hawajui. Wewe una elimu yoyote ya kubabaisha Mkristo? Labda Mkristo badia. Una soma andiko.
22:41.
Ehe.
Na Mafarisayo walipokusanyika,
Mafarisayo walipokusanyika,
Yesu aliwauliza akasema,
Yesu aliwauliza akisema,
mwaonaje katika habari za Kristo?
mnaonaje katika habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani?
Wakamjibu, ni mwana wa Daudi.
Wakasema ni mwana wa Daudi. Tulia kidogo. Hapo ndio alisoma Mathayo 1:1. Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Mafarisayo walijibu hivyo. Endelea.
Akawauliza,
Walikuwa wamejibu ni mwana wa Daudi, akawauliza
imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana?
Kumbe Yesu katika roho, Daudi anamuita Yesu.
Bwana?
Yesu katika mwili anaitwa mwana wa.
Daudi
Kumbe Mazinge anajua Yesu katika, hamjui Yesu katika shindwe.
mwili, roho.
Na mababaisho yako ina hizo zako. Unajua huyu hata hana maandiko, ni bwebwe tu. Alafu anataka
Mwalimu akasema eti Yesu aliomba
Tena amesema kali kidogo, amesema Mungu wao hafanani na mtu, si ndio?
kabisa.
Nipe Qur'ani 4:84 Noble Qur'ani, na walikuwa nayo hapa.
Inasema
Mmoja wao nilikuwa nimeichukua, nimekumbuka niko na Kiswahili, walikuwa na ya Kiingereza ndio nilikuwa nataka nisome. Mungu wenu anafanana, na ninawapa kwenye Qur'ani. Kama nyinyi vidume kweli, mpite kwa hoja zangu. Hamuna hoja. Summun bukumun umuyun. Soma andiko hiyo.
fahum la yarjiun.
Soma hiyo.
Namba ya hadithi katika Sahihi al-Bukhari ni 6227
Safi. Hiyo ni hadithi sahihi kabisa, Bukhari.
kutoka kwa Abu Huraira,
Kutoka kwa baba wa mapaka.
kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Maliza. Mtume Allah wa Waislamu.
Allah alimuumba Adam kwa mfano wake, kwa mfano wake, kwa mfano wake, katika sura yake, sura yake, katika sura yake, urefu wake dhiraa 60.
Allah wa Waislamu alimuumba Adam. Ati nini? Ati nini? Na yeye amesema katika nini? Endelea chini. Yani urefu wake. Yani ala ana dhiraa 60.
Zama alipomuumba akamwambia,
Inatosha. Mimi nishakupa kwenye hadithi halali, ala anafanana Adam. Sasa nauliza Yesu, wewe Yesu unafanana nani? Na ulikuwa na yeye kutoka lini? Wakolosai 1:15.
inasema
Yaani Mwazige una hoja, wacha nikwambie.
naye
Wewe hata nakuendea na gia namba 2. Kama angekuwa hawa ningeweka gia nyingine. Wewe ni mzee bado. Sasa nikuwekee gia namba 1 ya kufanyia nini? Soma andiko hiyo. Naye
ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Ati nani? Kumbe kabla vitu vyote kuumbwa Yesu amefanyaje?
alikuwa amezaliwa.
Alikuwa amezaliwa na Mariamu. Hawa watu wa wapi bana? Hamumjui Yesu. Sasa baba anasemaje kuhusu Yesu mwenyewe? Mimi nakubali Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yake, hiyo nakubali. Lakini baba yake anamuita Yesu aje? Hapo ndio kuna maneno. Waibrania 1 mstari wa 8.
Waibrania 1:8
Sasa kujeni mseme Mungu naye amekuja amesema, hey, unajua yule kipofu alimuita nabii. Sasa mimi nakupa Mungu alimuitaje? Wacha kipofu. Mimi nakupa Mungu. Umesema kipofu. Kipofu alimuita katika mwili. Mungu anamuita Yesu katika roho. Anamuitaje?
anasema 1:8, lakini kwa habari za mwana asema,
Sikiliza, msikuje kusema, ukuje upite kwa hoja. Mimi namjua huyu Anwar anamchanganya huyu mzee.
kwa habari za mwana Asema
Baba anasema habari za mwana, anasemaje?
kiti chako cha enzi Mungu,
Kiti chako cha enzi nani?
Mungu.
Kumbe mwana wa Mungu ni mwana wa Mungu ni hapo mwanzo kulikuwa naye neno alikuwa naye neno alikuwa naye neno alikuwa nani?
Allah, Allah, neno kwa Mungu Allah, Allah.
Kujeni mtuambie huyo Allah, huyo neno alikuwa Allah, alikuwa nani? Piteni ndani, pea huyu mzee maiki.
Waislamu takbir.
Kimya.
Wakristo Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mwalimu wetu Sheikh Habib kwa dakika zako 10.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa hatutaki bla bla, mtu achomekea, huyu anamuuliza, yule anajibu Allah. Ndio maana nilikwambia mwenyekiti, huyo hawa anatoa mada, yule anasoma, kwa sababu huyu anamuuliza alafu yule anajibu vitu ambavyo havipo. Huu sio mdahalo, sio mdahalo huu. Nafanya finishing, nafanya finishing. Wasabato, Yesu na Ndacha anayesema kweli nani? Yesu na Ndacha. Leo nataka mfanye Yesu awe muongo. 8:40 Yohana.
Kitabu cha Yohana
Nataka mumfanye Yesu awe muongo, Ndacha awe mkweli.
8:40.
8:40 kaka.
Kitabu cha Yohana.
Yesu, kuna mtu anatangaza wewe Mungu. Hebu tuambie wewe na Ndacha nani mkweli Yesu?
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
Mimi
Mtu
ambaye iliyo kweli, niliyo isikia kwa Mungu.
nimewaambia iliyo Takbir.
Allahu Akbar.
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Ndacha anasema Yesu ni Mungu. Wangapi wanamwamini Yesu kwamba amesema ni mtu? Sio nyie wa Sabato. Ni mtu. Mwenyekiti amesema ni mtu. Takbiri.
Allahu.
Sasa mwambieni Ndacha aache uongo. Ndiyo maana mimi najua ni mtu, na ndio na mtu wa wanaume anatahiriwa. Mada ilikuwa imekwisha. Hatuwezi kuwa na Mungu mwenye govi hata siku moja, haiwezekani. Huyu jamaa akasemaje? Lazima Yesu aabudiwe. Uongo, uongo, wanafiki wakubwa nyinyi.
Wanafiki
5:17 soma hiyo.
15:7 Mathayo.
15:7. Msikilizeni Yesu. Ndacha anasema aabudiwe Yesu. Yesu anajibu. Kakusikia sasa hivi. Anajibu, anasemaje?
Yesu anasema, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema Watu hawa Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Enyi wanafiki, akisema nini? wanafanyaje? Safi, Safi, nao
Nao waniabudu bure.
Takbir. Ukimwabudu Yesu umekwenda na maji. Yule pale, yule pale.
Yesu ndo kasema.
Subiri, yule pale wa Sabato, haleluya. Ukimwabudu Yesu umeabudu bure. Unamwabuduje Yesu?
Anataka kuangalia andiko ndio hii hapa.
Hiyo hapo mpe.
Hii hapa.
Mpe, anafunua, mpe.
Anasema hiyo mpya.
Anasemaje?
Anasema hiyo andiko hajaiona.
Hiyo hana. Akatoa hadithi ya Abu Huraira. Anasema Allah amemuumba Adamu kwa mfano wake. Sasa kwani hadithi ya uongo hii? Jamani, mimi nataka kutengeneza maiki kwa mfano wangu. Mimi nimefanana na maiki? Ni Kiswahili tu. Wewe kabila gani huyo?
Mkikuyu.
Mkikuyu. Japani, Mjapani anatengeneza gari kwa mfano wake. Gari ile haifanani na Benzi, lakini hajafanana na gari. Hiyo hadithi sahihi. Ni uwe nisiuwe? Na kuulizeni wa Sabato, nikumalizeni leo nisikumalizeni?
Waislamu nimalize nisimalize? Waislamu nimalize nisimalize? Yesu hapa Makadara tuko Wakristo na Waislamu tunakujadili wewe ni Mungu. Hebu toa conclusion, maliza hii kesi, fanya dismiss. Yesu anasema naweka dismiss. 20:17 Yohana.
Imeisha kesi.
Dismiss case.
20:17.
Dismiss case.
Yesu mwenyewe anaongea.
Yesu anaongea 17 anasema
20 kitabu cha Yohana anasema hivi,
akafanyeje?
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Akafanyeje? Mama, kwa sababu safi, Takbiri. Yesu anasema mama, nenda ukawaambie ndugu zangu. Jamani, Mungu ana ndugu?
Balai
Mungu ana ndugu? Nenda ukawaambie ndugu zangu, ninapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Hii baba katumia Yesu wapi? Kwa nini? Sisi tunaita Ar-Rahman, mlezi wa kila viumbe. Anasema napaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Ndacha anasema Yesu, wewe ndiye Mungu mwenyewe. Hivi nyinyi wa Sabato mnamfuata huyu?
kwa Mungu wangu.
Nyinyi wa Sabato atakupelekeni motoni huyu. Wewe akatoa, unajua ametoa ipi? Katoa hii hapa, Isaya 54:5, siiachi.
Nisome Isaya 54.
Soma. Katutangazia mwenyewe 54:5. Kaitoa mwenyekiti hiyo.
Kwa sababu
We mwenyekiti, aya yako naifanyia operation. Ehe.
Mungu wako, muumba wako ni mume wako.
Bas, haya. Nyinyi ambao mmeolewa na Mungu, mkono juu. Umewaona wake wa Mungu, takbir. Sasa sisi ni wanaume. Sisi ni wanaume. Hatuwezi kuolewa na Mungu, sisi ni viumbe wake. Wewe unachomeka tu hapa haya, wewe unachomeka haya mbele yangu. Jamani, nataka nimalize mimi. Nataka nimalize. Wewe 2:13 Mathayo. Nafanya finishing.
Mathayo 2:13 inasema hivi, kitabu cha Mathayo 2:13, na hao walipokwisha kwenda zao,
Inasemaje? 2:13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue
akamwambia na nani na nani?
mtoto Yesu na mama yake.
Tulia. Andiko linasema Yesu kishazaliwa, malaika amekuja anamwambia Yusufu, mchukue Mariamu na mtoto Yesu. Swali, mtoto anazaliwa leo, Yusufu yupo na Mariamu yupo. Aliyewaumba Yusufu na Mariamu nani wakati Mungu ni mtoto? La kwanza, endelea.
Inasema ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa
Wapi? Kwa sababu rudia tena, rudia tena.
maana Herode anataka kumtafuta mtoto
Afanyeje?
Yesu,
Afanyeje? Afanyeje?
amwangamize.
Takbiri. Mungu anakimbizwa, anataka kuuawa. Mungu anakimbizwa Misri, anataka kuuawa na kiumbe wake. Inna lillahi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walimushirikina fi nari jahannam. Hapa huyu anatuambia wewe unamjua Mungu kimwili, si tunamjua kiroho. Kwani Yesu alikufa msalabani na watu si wanakufa, si roho hiyo hiyo? Mungu aliyemuua Yesu kwa imani yako, alafu akasema Mazinge leo amesema Yesu ni mwana wa Mungu. Sijasema mimi.
Wewe unasema Yesu ni Mungu, Biblia inasema ni mtoto wa Mungu katumwa. Nataka nikuharibie CV yako, huyo mtandao wako unaerusha. Kwamba warushe, lakini wajue kwamba 2:21 Yesu alitahiriwa. Huwezi kumwabudu Mungu aliyotahiriwa. 5, wewe piga ile Waebrania imalizie mwenyewe.
Ibrania 2:9, kitabu cha Waebrania nimeishika, inasema hivi, kitabu cha Waebrania 2:9, nimefika.
Hiyo hiyo 2:9. Soma. Inasemaje? 2:9.
Inasema hivi, inasema hivi,
Bado ngapi? Sekunde 30, dakika moja.
nimepata. Inasema hivi mwalimu, inasema hivi 2:9, inasema ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo kuliko malaika, yaani Yesu.
Nani? Nani? Yesu ni mdogo kuliko malaika, anawezaje kuwa Mungu? Salamu alaikum.
Aya, ujumbe umefika. Sidhani kama hiyo Ndacha ataiposti kwa YouTube. Yaani umeharibu kabisa huko, wanamfuata huko hawana amani. Yaani sijui kama Ndacha leo atalala vizuri na kesho arudi. Yaani atashika mic hapa kwambie shekhe, mimi nasafiri leo. Mimi nawaahidi, yaani mimi namuona tu. Dalili zipo. Ona, yaani huyu sio kuchezea, huyu ni tractor. Anapita kupita. Kwa hivyo naona Wakristo wameingiza baridi, washika tama wote. Wameshika tama wote hapo. Takbir! Karibuni Uislamu. Uislamu ni kusema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mnusuru nafsi zenu. Mbona sisi tumeacha tukakuja huku bwana?